Na hii itakuwa ni phase 1, session 1. Nikishasema neno phase 1, ujue nitairudia mwakani kama ilivyo. Nikishasema neno phase 1, ujue nitairudia mwakani kama ilivyo. Na nikishasema session 1, ujue naendelea na hiyo series. Kwa nitakuwa na hii series kama Jumapili mbili tatu. Na series hiyo itakuwa ni utajiri na umaskini. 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 Nimesemaje kanisa? Kwa hiyo Mungu akinipa neema nitaendelea nalo hiyo somo kwa Jumapili, kama nikishia Jumapili ijayo itakuwa ni baraka. Utajiri na umaskini. Na kuna vitu ambavyo nataka nikusaidie hapa vya muhimu sana. Nataka uelewe vitu gani? Kipengele cha kwanza ambacho nataka kukielewa kwa kina ni kila mtoto wa Mungu. Kwa sababu nikisema utajiri na umaskini ni rahisi pia mtu akakaa akafikiria kwamba humu ndani pana matajiri na pana maskini. Nikisema utajiri na umaskini nataka uelewe. Lakini sikilize, kila mtoto wa Mungu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu sio maskini. Liseto kwenye moyo wako. Hebu andika hiyo point. Kila mtoto wa Mungu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu pale msalabani, huyo mtu haiwezekani akawa maskini. Sio maskini. Lakini kama ajui na kama afahamu, atatembea kwenye giza la umaskini. Umaskini kwa mtoto wa Mungu, hiyo ni hila ya dimension ya juu sana. Kwa sababu pale msalabani, mnakumbuka Bwana Yesu alikuwa uchi, si ni sawa? Alikuwa anakosa mahitaji ya msingi, basic needs. Alikuwa uchi, alikuwa hana nguo, uchi kabisa. Alafu alikuwa hana chakula, anaomba apewe maji. Anakosa maji. Lakini pia angalia, alikuwa hana malazi, hana mahali pa kulala. Amekaa kwenye misumari pale msalabani. Alikuwa hana mavazi, hana malazi, alikuwa hana chakula. Na ukiangalia hizo zile za kwanza ambazo ni basic need, inakuonyesha kwamba pale msalabani he was absolutely poor. Yaani alikuwa maskini mwenyewe, maskini mtupu. Kwa sababu hana nguo msalabani. Hana chakula pale msalabani. Anaomba chakula, anaomba maji, anapewa sick. Absolutely poor. Alikuwa maskini mtupu. Yaani ule umaskini wenyewe ndio Yesu aliubeba pale msalabani. Na lengo la kubeba ule umaskini ni ili mtu mmoja aliyeketi mahali hapa leo awe tajiri. Lifikirie hilo kwa kina. Lifikirie hilo kwa kina. Kwa hiyo utaona ya kwamba kwa mtoto wa Mungu kutokuwa tajiri, kutokuishi kwenye maisha yako halisi, nayo ni dhambi, kwa sababu unaishi nje ya mapenzi ya Mungu. It is sin to be poor. Andika tu. Kama unafahamu uzinzi, naandika hiyo pia. Maana mnafahamu uzinzi. Na umaskini, kuwa maskini ni dhambi. Unapokuwa maskini ni sawa na kumrudisha mwana wa Mungu msalabani. Kubeba hiyo tafsiri kwenye moyo wako, that is sin to itself. Ni dhambi hiyo. Sasa kila mtoto wa Mungu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu sio maskini. Sema kwa sauti, mimi sio maskini. Rudia tena kwa ujasiri. Sema siwezi kuwa maskini. Haiwezekani nikawa maskini. Najua unaongea unaangalia pembeni kumridhisha mchungaji, mimi sio maskini. Haiwezekani nikawa maskini. Lakini moyoni unasemaje? Mungu mwenyewe anajua. Haya. Kwa nini wewe sio maskini? Zaidi kuandika point tatu. Point ya kwanza, Bwana Yesu alifanyika maskini kwa ajili yako pale msalabani. Alifanyika maskini kwa ajili yako pale msalabani. Alifanyika maskini kwa ajili yako pale msalabani, ili kwa umaskini wake ule wa pale msalabani wewe upate kuwa tajiri. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Imagine, moja ya vitu ambavyo vilimfanya Bwana Yesu akafa kwenye kifo cha aibu cha msalaba ni ili wewe sio kuvaliwa na aibu inaitwa maskini.
Think about that. Biblia inasema hivi, maana mmejua. Inakutaka ujue. Ili sio jambo la mwemko, inakutaka ujue, inakutaka utafakari, inakutaka uingie kwenye kina, inakutaka ufikirie, inakutaka uingie ndani kidogo ili upate ufunuo huu mstari. Mmejua, neno mmejua ni kubwa. Niliwahi kuwafundisha wakati fulani. You have the knowledge of, yani manake mna maarifa ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili yetu. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Angalia maneno yanayofuata, ingawa alikuwa tajiri, kwa sababu ni muumbaji wa ulimwengu. Ingawa alikuwa tajiri, angalia, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Angalia hiyo sentensi inavyokamilika, mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maanake kwa umaskini wa Bwana Yesu pale msalabani, wewe ni tajiri.
Amen.
Haujitahidi, haupambani kuwa, ni utambulisho wako. Yani, you are not a poor trying to be rich. You are rich. Wewe sio maskini anayepambana awe tajiri. Wewe ni tajiri tayari katika jibu la kiuzao. Kwa kuzaliwa mara ya pili kwa damu iliyomwagika msalabani, tayari wewe ni tajiri. Haujitahidi kuwa. Ukishajua haya, huwezi kuonekana kwa unyonge mbele za mtu. Huwezi kutia huruma mbele za macho ya watu ili wakusaidie. Wewe ni tajiri kwa jibu la uzao. Kwa kuzaliwa kwa damu ya Yesu umekuwa tayari tajiri. Hujitahidi kuwa tajiri. Lakini lazima ujue, lazima ukae kuiko kina cha kujua. Hii ni neema ambayo tayari imefunuliwa. Kuna neema ya kuokoa wanadamu, lakini kuna neema ya utajiri. Neema ya utajiri ilifunuliwa pale msalabani pia. Na jambo la pili, kwa nini wewe ni tajiri? Kwa nini wewe sio maskini? Umezaliwa na Mungu ambaye dunia na vyote na wote wakao ndani yake ni mali yake. Umezaliwa na Mungu ambaye dunia na vyote na wote wakao ndani yake ni mali yake. Ndiye aliyekuzaa. Wewe ni roho, wewe sio mwili. Kwa mwili umezaliwa na baba yako yule ambaye umemwacha somewhere. Umezaliwa na Mungu ambaye dunia na vyote na wote wakao ndani yake ni mali yake. Alafu hiyo ndo baba yako. Unajua watu hawajabadilisha ujasiri bado. Watu bado wanatembelea ujasiri wa wazazi wao wa kimwili. Lakini cheki hali ya baba yako wa kimwili. Kwanza shule yenyewe ilimshinda kusomesha. Kuna watu mahali hapo ambao wa kwanza ni mchungaji. Babake alimwambia fanya haraka ufeli kwa sababu hatuna hela za kufanyaje? Za kusomesha. Imagine. Hapo mtu alikuwa anatamani asome. Lakini baba anakuambia kutokana na mazingira yalivyo, ufeli tu kwanza. Lakini ni mtu ambaye ni IQ yake ni kubwa. Kuna wengine mahali hapo ambao haukupaswa kuwa hapo kielimu. Ulipaswa kuwa na nafasi kubwa kiserikali. Lakini hujasoma. Kwa nini? Kwa sababu baba alikosa fedha za kukusomesha. Ulijitahidi kufanya biashara ikakushinda, ukakwama. Lakini angalia, unapozaliwa mara ya pili, Mungu anabadilisha utambulisho. Unatolewa kwenye utambulisho wa familia yenu, unaingizwa kwenye utambulisho wa familia mpya. Yaani maana yake unakuwa si aliyezaliwa Singida, si aliyezaliwa Mbeya, unazaliwa mbinguni. Unapozaliwa mara ya pili, umezaliwa kutokea mbinguni. Wewe umetokea juu, wewe hujatokea chini. Wewe umetokea juu, haujatokea Shinyanga. Wewe umetokea juu, haujatokea Bukoba. Wewe umetokea juu, haujatokea Moshi. Tambulisho wako kabadilishwa, ni baba yako. Biblia inasema wapenzi sasa, sio kesho, tu wana wa Mungu. Hata kama haijadhihirishwa bado, lakini tu sasa hivi, sio kesho. Na kuna baadhi ya watu ile halijawahi kuingia mpaka leo, na wamekaa kanisani na miaka kadhaa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Na angalia majaribu yote yaliyomfuata Bwana Yesu baada ya ule mfungo wa siku 40 yalikuwa analenga uwana, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa nini shetani alimjaribu Bwana Yesu kwenye ile eneo la uwana? Ni kwa sababu alisikia anatamkwa hivyo. Hiyo ni Mathayo 3:17. Mungu anasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alipomaliza tu Mungu kumtangaza vile, shetani akaenda kumjaribu, akamwambia ikiwa wewe ni kwani kusikia? Ukisikia kwamba mbinguni anatangaza kwamba mimi ni mwana wa pekee, haimsumbui shetani, anakuja kucheki limekuingiaga moyoni. Imagine shetani alimfuata Bwana Yesu baada ya mfungo wa siku 40 kuja kutest. Huyu jamaa yamkini amefunga hizi siku 40 na amesahau utambulisho wake. Alikuja kujihakikishia. Bado anakumbuka utambulisho wake. Nataka nirudie hapa kwa sababu kuna wengine hawajanielewa. Namaanisha hivi, baada ya tangazo la Mungu, Yesu alipobatizwa, alipoinuka majini, kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Yesu alipandishwa na Roho kwenda nyikani kwa siku 40. Akiwa amemaliza siku 40, shetani alikuja. Ataka apate uhakika utambulisho aliopewa mbinguni anaukumbuka na ulimwingia. Ndo akaanza yale sasa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Anajua kabisa mwana ana uwezo wa kugeuza mawe kuwa, anajua. Na Yesu alikuwa anaweza kugeuza mawe kuwa mkate, lakini hakutaka kufanya kwa agizo la shetani. Nataka nikuonyeshe kitu gani ili kujua kwamba wewe ni mwana, ni mtoto wa Mungu katika familia ya Mungu. Kuanzia siku hiyo ulipaswa kufuta hiyo mentality ya umaskini. Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Mimi nakufundisha haya, yasipokuingia kuna mahali hautaenda, kwa sababu ili upige hatua lazima ufahamu. Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Angalia kinachofuata. Maana dunia yote pia ni mali yangu. Maanake dunia yote ni mali ya Mungu. Anawaambia hivi, mkisikia neno langu na mkalitii na mkaanza kuliishi, nitawafanya kuwa tunu, nitawafanya kuwa heshima. Kwa nini nitawafanya kuwa heshima? Kwa sababu dunia yote ni mali yangu. Kwa ninaweza kuwafanya kuwa heshima duniani kwa sababu dunia yote ni mali yangu. Kwa maana dunia ni mali ya Mungu na Mungu ni baba yako. Unapotembea barabarani, unapaswa kutembea kama mtoto wa Mungu. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Unapoongea, ongea kama mtoto wa Mungu. Usimwambie mtu ya kwamba yani sina hela, nimepigika vibaya. Ongea kama mwana wa Mungu. Jiulize, kwenye familia yetu ya mbinguni wangeongea kama hivi ninavyoongea? Hali yangu sio nzuri mama, yani labda nitafute mwisho wa mwezi wa 8, yani hapa siko vizuri hata kidogo. Jaribu kumuuliza Mungu. Yeye angepatwa na jambo kama hilo angeongea kwa namna hiyo? Mungu baba yako angeongea kwa namna hiyo? Makanisa mangapi duniani yanamuomba Mungu? Pana Wakristo wangapi duniani? Kila siku wanaomba. Na Mungu hajawahi kusema nimebananika. Hata siku moja. Kwa sababu dunia yote ni mali yake. Alafu si tu dunia tu. Si tu dunia, sayari zote ni mali yake. Imagine, unapaswa kubeba mtizamo namna gani? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Alafu dunia na wote wakao ndani yake, mpaka na watu ni mali yake. Usijipendekeze kwa mtu kwa sababu huyo mtu ni mali ya Mungu. Jipendekeze kwa Mungu, Mungu atamleta kwako. Very simple. Usianze kuonekana kiudhaifu mbele za mtu kana kwamba umekosa masikio, kana kwamba huna miguu. Usijipendekeze kwa mtu kana kwamba umepelea. Hujapelea. Kwani kwa sababu dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Mungu anaweza kugeuza tu button hivi pwa, ambaye yuko juu yako akawa chini yako na wewe ukawa juu. It's a matter of second. Ndio maana unapaswa kumcha Mungu peke yake na sio mwanadamu. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu na umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Mungu ni baba yako. Lazima itulie kwenye moyo wako kwamba Mungu ni baba yako. Kama Mungu ni baba yako, maana yake provision, ugavi kwa eneo lako la uchumi hautokei kwenye ile taasisi iliyokuajiri, inatokea mbinguni.
Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili chatoka juu kwa Baba wa mianga. Baba yako anaitwa Baba wa mianga, alafu ana tabia moja, hana kivuli cha kubadilika badilika. Yaani sio mtu wa kubadilika badilika kwamba leo yuko hivi kesho yuko hivi. Ni Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika. That's very powerful. Maanake leo hawezi kusema kwamba tuna utoshelevu, kesho akisema tumeishiwa. Kwake hakuna kubadilika. Unaye Mungu ambaye ni Baba na ndani yake hakuna kubadilika badilika. Kama ameifunua neema ya utajiri, kesho hawezi kusema tumeishiwa. Anza kuishi kama mtu wa familia mbinguni. That's powerful. Tatu, umeunganishwa kuwa uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Mambo haya matatu hayawezi kuruhusu kuwa maskini. Na ukiwa maskini mbinguni unashangaa. Ukiwa maskini mbinguni unashangaa. Haya mambo matatu. Umeunganishwa kuwa uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Umeunganishwa kuwa uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Hey. Huo wimbo nimeuimba miaka nafikiri mitatu iliyopita mfululizo. Nimeuimba huo wimbo kwamba mimi ni uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Nimeuimba huo wimbo sana na nimefundisha sana. Katika Kristo Yesu wewe ni uzao wa Ibrahim. Ilikuwa ni lazima Mungu akuunganishe na Ibrahim kwa sababu kuna baraka ambayo Mungu aliweka kwa Ibrahim. Kuna kazi aliyokuja kuifanya Bwana Yesu kwenye ujio wake, ila kuna kitu Mungu alikiacha kwa Ibrahim. Na Mungu alitaka kila atakayeingia ndani ya Kristo anaunganishwa na Ibrahim ili baraka ya Ibrahim ifanye kazi. Mungu alitaka baraka ya Ibrahim ifanye kazi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19, mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Biblia inasema kitu cha tofauti sana. Na kama ninyi ni Wakristo, nani hapa ni Wakristo? Nani hapa ni Wakristo? Una uhakika wewe ni Wakristo? Angalia kinachoendelea. Basi mmekuwa. Mmekuwa ni wakati uliopita, uliopo au ujao? Amnijibu, ni wakati uliopita, uliopo au ujao? Sasa imekaa hivi, uliopita katika namna ni kama namna inayoendelea. Si ni sawa? Kwa hiyo maanake mmekuwa. Inaposema mmekuwa ina cover mpaka na sasa hivi tulipo. Mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Maana yake kila ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim ni fungu lako. Niliwahi kuambia kazi yako ni kuzitafuta zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, alafu naziandika nyumbani kwako. Yaani ziandike wakati mwingine kwenye makaratasi makubwa, andika, orodhesha zile ahadi. Ahadi ya kwanza ambayo Mungu alimhakikishia Ibrahim ni ahadi ya ukuu. Angalia Mwanzo sura 12 mstari wa 2. Haya mambo ninayokufundisha ni ya muhimu sana. Mwanzo sura 12 mstari wa 2. Check. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Listen. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Utakuwa mtu mmoja taifa. Alafu na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Pana ahadi ya kuwa taifa kubwa, pana ahadi ya jina lako kukua. Ndio maana jina langu Ibrahim Amasi haliwezi kuwa dogo. Huu mstari niliusoma miaka kadhaa iliyopita, haiwezekani likawa dogo. Nazuiwa kwa sababu za kiuzao. Kwa sababu za kiuzao nazuiwa jina langu kuwa dogo. Jina langu haliwezi kuwa dogo na haiwezekani tena. Litakuwa na tavuka mipaka ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu imesema moja ya ahadi Mungu alimpa Ibrahim ni kulikuza jina. Jina. Ndio maana mimi sibadilishi jina. Haiwezekani kubadilisha jina. Amasi ni brand. Maana kuna wengine wanafikiri yana mizimu. Hayana mizimu. Haya ni majina yana baraka zake, ni ya muhimu sana. Yale majina msifikiri yana uovu. Yalikuwa na uovu kwa sababu ya roho za mizimu. Sasa yatakuwa mazuri kama Roho Mtakatifu ataingia ndani. Kwa sababu kuna wengine ambao wakipanda wanahisi haya majina yanawakwamisha. Majina hawezi kukwamisha. Ndio maana hata wanangu ili kulitunza jina la Amasi wataitwa Faith Ibrahim Amasi. Nitaondoa ile ili kuleta Amasi. Yaani brand ni Amasi, Amasi, Amasi.
Very important. Nakufundisha kitu cha muhimu sana, kwa sababu Mungu alikusudia hilo jina liwe kubwa. Kwa mfano, tunazungumzia sana kwa habari ya roho za mizimu. Roho za mizimu, unajua sio roho za baba zako. Baba zako walishahukumiwa. Ambaye alienda mbinguni ameenda mbinguni, ambaye yuko kuzimuni yuko kuzimuni. Lakini yale mapepo ni kitengo maalum kutokea kuzimuni ambayo hutafuta majina makubwa duniani alafu yakaingia. Kwa mfano majina makubwa, ngoja nikupe jina. Wachaga msinikasirikie. Masawe. Masawe ni jina kubwa. Kwa uingia. Ndio maana kuna mchungaji mmoja alisemaga siku moja, akawa anamwombea mtu, akiwa anamwombea anakemea ile roho. Ile roho ikasemaje? Huna aibu na muua babu yako? Huna aibu na mpiga babu yako? Roho Mtakatifu akamwambia huyo sio babu yako. Hayo ni mapepo yamepata vitengo maalum kuzimuni na yanatembelea majina makubwa. Sasa nisikilize, mapepo yaliingia kwenye majina alafu yakaanza kuyaendesha kwa namna fulani na kuyamiliki. Vivyo hivyo ilikusudiwa katika Mungu apite kwenye hilo jina alafu alikuze. Si upokee? Si upokee mtu wa Mungu eh? Si upokee mtu wa Mungu eh? Sasa unakuwaje maskini ukishaunganishwa na hii familia? Kwa sababu Ibrahim alikuwa mtu mkuu. That is one. Isaac alikuwa mtu mkuu, Isaka. Akiwa Gerari. Alikuwa mtu mkuu. Alafu mwangalie Yakobo. Yakobo ameingia kwenye nyumba mtu yuko peke yake, akatoka taifa. Yaani Yakobo ametoka kwa mjomba wake, ni taifa la Israeli. Lina makabila 12. The guy is terrible. Ametoka kwa mjomba wake ni taifa. Paka wale watoto wakaanza kulalamika, wanasema hivi, huyu ndugu amekuja kwenye nyumba ameondoka na kila kitu. Ametuacha hatuna vitu. Akawa mkuu. Unaona hizo lugha. Na huyo mtu akawa mkuu. Yakobo alikuwa mtu mkuu. Kwa maana yake kitu cha ukuu usio kafikiri ni ile namna ya kuhaso sana, ya kuhaso sana mpaka ufike juu. Kitu cha ukuu ni bloodline. Ni kitu ya kiuzao. Na wasaidia washirika wangu ili uondoe mentality fulani fulani. Yaani moja ya kitu tunapaswa kukifahamu, kitu cha ukuu ni kitu cha uzao. Yaani katika Mungu ukiwa ndani ya Kristo lazima uwe mkuu. Mtu mmoja anasema hivi, tukiwa wakuu wote nani atamsaidia mwenzake? Wewe ndio utakayetusaidia. Na nimekujibu vizuri. Wala usipate shida. Wewe ndio utakayetusaidia. Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake hatuna cha kumsaidia. Wewe, wanadamu wangapi wako hapa wanazurura? Ukose mtu akusaidia. Kwa nini uwaze hivyo? Kwamba kila mtu akiwa mtu mkuu, nani wa kumsaidia mwenzake? Oh. Hapa kanisani tuko 300 labda. Kule nje wako watu wangapi? Wengi sana. Sasa kwa haya mambo matatu, kwamba Bwana Yesu alifanyika maskini kwa ajili yako. Umezaliwa na Mungu, alafu umeunganishwa na uzao wa Ibrahim, huwezi kuwa maskini. Na kuwa maskini is a disgrace. Yeah, disgrace. Yani ni kupoteza heshima. Unaondoa heshima ya familia. Umekuwa na mtoto, familia ni ya hadhi ya juu, lakini anatembea kama kichaa barabarani. Disgrace. Familia ni ya standard ya juu, lakini ukimwangalia ni kama kichaa fulani. Disgrace. Unaondoa heshima ya familia yenu. Ukianza kuonekana mbele za watu kama vile mtu ambaye hana mwelekeo wa maisha na uko mahali hapa, disgrace. Unapoteza heshima ya familia yenu. Hata kama unaenda mahali kuomba kazi, usiende mahali kuomba kazi kama ombaomba. Nenda na mandate ya mbinguni. Usiende pale useme hivi, jamani hamna kazi yoyote. Usiseme hamna kazi yoyote. Please, wewe umezaliwa na Mungu, useme hamna kazi yoyote humu ndani. What do you mean? Unajua kuna kazi nyingi duniani. Ha? Kuna kazi nyingi duniani. Okay, wakwambia kuna mzee hapa na miaka 100, waga anajisaidia. Na alikuwa unatafuta kazi yoyote. Utaanza kumwambia hamna nyingine, ndio hiyo ulikuwa unaitafuta. Kwa sababu ulisema yeyote. Please and please. Mtu asikumisuse, mtu asikutumie vibaya, mtu asikudharau. Paulo anamwambia Timotheo, mtu asikudharau ujana wako. Usikae mahali fulani na ukaacha mtu akakudharau. Please. Jiheshimu kama mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Una baba mbinguni na anatambua na mtoto kama. Useme tuko wengi hivi atakuwa ananikumbuka na mimi.
Mchungaji bwana, mimi ananikumbuka kabisa. Changamoto ni kwamba Mungu hatumii sensa kama za Tanzania. Ni Mungu yule. Ni Mungu. Wale sio wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Biblia inasema macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani. Imagine yani. Yaani angalia dunia yote kwa mara moja. Alafu wanasema hivi, na mimi Mungu ananionaga kweli? No, usijidharau. Mwangalie jirani yako, mwambie usijidharau. Mwambie tena usijidharau. Kuna watu wakiendaga mahali akaomba kazi akakosa kazi, anaondoka pale mnyonge, dhaifu, anajisikia vibaya. Jamani, wamenionaje? Hawajakuona vibaya, wamekwambia tu hamna kazi, na unapaswa kuondoka pale na kuambia hivi, jamaa hawa wamekosa bahati. Hawa jamaa hawana bahati kabisa, hawa wamekosa bahati. Sasa kuna watu wakiambiwaga hapa hamna kazi, ukiangalia hivi unasemaje? Laiti wangejua. Hiyo mentality hatuna, kwa sababu na ka mentality fulani hivi cha unyonge, eh? Sawa, nisikilize. Andika neno maskini, nielezee vitu kadhaa hapa. Andika neno maskini. Leo nataka nikavuruta aka karoho aka sikapendi na kachukia, yani nitakavuruta hizi wiki tatu mbele. Ay, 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 ay. Nitakaribu haribu nyumbani kwako. Akakai nakwambia. Yeah. Unajua fundisho ndo linamfanya shetani ahangaike. Wala hata sio maombi. Ukiwa unafundisha shetani anahangaika, anasema hivi. Ndio maana kuhangaika kwake kutamfanya shetani akufanye uangalie nywele za mwenzako na usisikie. Anahangaika anasema huyu akijua huyu nitaumia. Anakufanya nenda kajisaidie. Anaamini ukisikia ataumia. Fundisho ndilo ambalo linamtesa shetani na kumfanya ashinde kukaa mahali. Umaskini. Umaskini unaweza kuwa vitu vifuatavyo kama vitano hivi. Moja, umaskini unaweza kuwa mtizamo mbaya. Umaskini unaweza kuwa mtizamo mbaya. Na nisikilize vizuri. Listen to me careful and harder. Unisikilize kwa makini na kwa nguvu. Umaskini unaweza ukawa mtazamo. Kuna watu ambao, kwa mfano sasa hivi kuna mtu akiangalia haya majengo hapa anasema kwamba hawa jamani matajiri aisee. Ni mtizamo wake. Yaani mtizamo wake umeweka kwamba akienda kwenye jengo fulani anasema jamani matajiri. Akiona mtu anaendesha gari, jamaa kwa kweli, jamani tajiri hatari. Hapo akijiangalia yeye anasema aje, yani sisi. Yaani sisi wakati Mungu anatumba alikuwa amechoka. Mwishoni mwishoni. Ni kama akasahau kuweka vitu fulani. Ndio maana tuko hivi. Sikiliza, umaskini unaweza kuwa ni mtizamo mbaya. Sio kwamba wewe ni maskini, ila una mtizamo mbaya. Unafikiri kwa nini mtu anaombaomba? Watu wanakuwa ombaomba kwa sababu hawana vitu. Wanakuwa ombaomba kwa sababu ya mtizamo mbaya. Kuna wakati naona ka clip, mtu mmoja anasumbuana na konda, ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana vidole 10. Alafu anasumbuana na konda, hana nauli. Nisogeze tu bwana, leta hela, nisogeze. Mtu mmoja akawa anaingia hana mguu mmoja na gongo. Mechi huyu mwenye miguu miwili na vidole 10 na mikono, akamlipia nauli, ndio jamaa akaingia kwenye gari. Kai, that is poverty. Huo ndio umaskini wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kulipiwa na yule ndugu, ningerudi kulia, ningepiga magoti nikaanza kulia pale, kuonyesha kwamba kilema sio huyu ambaye ana mguu, kilema ni huyu mwenye miguu miwili na hana hela. Unaweza kumkuta mtu amekaa mahali ana, kwa mfano tunaonaga zile video kwa mtandao, utakuta mtu, niliona ile juzi, come on, ndugu ameshika nyundo na vidole. Hilo zoezi yamkini amelifanya miezi, muda mrefu, anagongelea mbao, anatengeneza, ni fundi wa furniture, anagonga pa pa. Fanya hilo zoezi, mtu wa Mungu. Yaani huu mguu wake huu umeshakuwa kama mkono ulivyo. Anagonga msumari. Hana mikono, anagonga hivi. Akitaka kunywa chai, kuna namna ameshaukunja huu mguu. Unakuja mpaka hapa. Sikiliza, kukosa hela kwenye maisha ni mtizamo.
Maamuzi magumu. Umaskini unaweza kuwa ni mtizamo. Ndio maana kuna watu mko mahali hapa ambao changamoto ndogo unampigia mtu simu, nimepitia hapa, naomba nisaidie. Iko hivi, alio kusema Joel Nanauka, mtu yote ambaye unampaga hela kila wakati, kuna wakati fanya jaribio la kutompa, utagundua anakasirika, anajisikia vibaya, kwa nini asinipe? All right, manake kuna akili namwambia huyu mtu ana hela ambazo hazina kazi, na kwa nini anipi hizo fedha? Umaskini unaweza kuwa ni mtizamo. Unasema hivi, mimi na hali hii ni kwa sababu sina kazi. My good God, unapaswa kupelekwa nani? CT scan. Wewe unapaswa tu kupimwa na vipimo vya kawaida, tunapaswa kuingiza kwenye CT scan, yaani uingie kwenye kile chombo mwili mzima tukutrace. Mtu anasema hivi, sina kazi. Kuna watu wako mahali hapa na anasema hana kazi, na hiyo ni kwa sababu hana hela na sababu hiyo ni kwamba hana sadaka. That's terrible. Kukosa kazi pia ni maamuzi, lakini check, kuna mtizamo umekwambia kazi ziko CRDB, kazi ziko NMB, kazi ziko wapi? TANESCO, kazi ziko idara ya maji, hapo ndo kuna kazi. Alafu mwambie mtu embo anza kuzungusha matango, anaona hiyo ni laana kabisa. Na utakuta mtu anafanya biashara ndogo ndogo, alafu anamwamini Mungu posti zitoke. Hiyo ni kitu mbaya sana. Umaskini ni mtizamo, na unaweza kuwa mtizamo. Listen, una kila kitu cha kugeuza maisha yako kabla ya fedha. Umaskini unaweza kuwa ni mtizamo mbaya. Angalia, mtu mmoja alisema kitu kimoja kilinifikirisha sana, naomba tuwaze pamoja. Hivi ingelikuwa kila mtu ni tajiri, pangekuwa na UN? UN ipo kwa sababu ya umaskini. True. WHO ipo kwa sababu maskini. Mashirika yote ya kidunia yapo kwa sababu ya umaskini. Ingelikuwa nchi zote za Afrika ni matajiri, pasingekuwa na yale mashirika. Angalia vitu vingi viovu vimeingia kwenye nchi zetu za Afrika ni kwa sababu jamaa walijua kabisa hawa jamaa hawajikubali. Ngoja ni kidogo niwalete hapa kidogo. Unafikiri kwa nini Mchina au mtu wa nchi za nje alitengeneza mafuta ya Carolite? Kwa nini? Kwa sababu alijua wandugu weusi hawajikubali, hawajikubali kimaisha. Alijua jamaa hawajatosheka na maisha yao, na anaona, na nisikilize, vile vitu yamkini, vile vitu ambavyo vina yani zile malighafi ya kutengeneza Carolite utakuta inatengenezwa hapa hapa, au utakuta inachukuliwa hapa hapa Afrika. Alafu kwa sababu wanajua hawa ndugu hawajikubali, hawa ndugu hawa appreciate, hawakubaliani na vitu ambavyo Mungu amewapa na namna Mungu alivyowapa na mionekano ambayo Mungu aliwapa. That's why check, tukaanza kumwaga Carolite, watu wakaanza kuwa weupe usoni, alafu mgongo ni mweusi, mambo yakaanza kuiva. Mtu ni mweupe hapa, alafu hapa hivi ni kama kuna masizi alimpitia, mambo yakaanza kuchangamka. Yes, tizamo mbaya. Ukijiangalia kwenye kioo chako unamwona mtu aliyepelea. Amepeleaje? Kwa sababu ni mweusi. Tunaombaomba mpaka na marais wetu bize kuombaomba, bize mikopo, bize misaada. Wale jamaa wanaoangalia. Niliwaambia ile siku ya kwamba Trump hakukosea kuongea sentence. Aliuliza hivi, nyinyi ni wanadamu wenzetu au alihisi kwamba wewe ni nyani? Trump alijiuliza hawa ni wanadamu kweli? Alipona amesitisha misaada na watu wamereact. Sasa hivi hao ni wanadamu wenzetu kweli? Ikamsurprise kwa sababu rasilimali ambazo zinaendesha dunia, mataifa ya yale ya developed countries, mataifa yaliyoendelea, rasilimali zote ambazo zinafanya yale mataifa yawe vile ni Afrika. Ufaransa iko hivyo kwa sababu ya Kongo. Angalia, Nchi nyingi za Ulaya ziko hivyo kwa sababu ya mataifa fulani ya Afrika. Hafu akiwaangalia hivi, unajua hata kule Kongo nini kinatokea? Ni wenyewe tu. Wanasukuma kete hivi, mnagombana, wanasukuma kete hivi. Wakati mnagombana wanafanya vya kwao. Ndivyo walivyotuona miaka yote. Ni omba omba. Angalia iko kitu. Umaskini unaweza kuwa ni mtizamo. Okay. Kingine, andika, umaskini unaweza kuwa ni roho. Roho. Yes. Ndio maana kuna mtu unaweza kumwombea afu roho ikamanifest, hawezi kufanikiwa. Huyu mtu hawezi kwenda, huyu mtu hawezi kupiga hatua. Umaskini unaweza kuwa ni roho. Roho inafanya kazi ndani ya mtu kumzuia. Nisikilize. Na nimeona hizi roho zinafanya kazi kwa dimension zifuatazo. Unaweza kumwombea mtu alafu akaanza kufanya ishara kwamba ni kama alikuwa amefungwa kwenye miguu. Maana kuna roho ambazo zimeshika miguu ya watu wasipige hatua kimaisha. Alafu kuna mtu mwingine ukiwa unamwombea anahangaika na mikono, maanake kuna roho za giza ambazo zimewafunga watu mikono isishike fedha, isishike mali. Niliongea kitu fulani kule Isaka nikasema hivi, kuna watu wana roho za giza yani ambazo hazimruhusu ashike mali. Unaweza kumpa simu siku hii ya leo, kesho asubuhi ikawa imevunjika screen yote. Mtu anaweza kununua redio, anaenda kuitest nyumbani, inalipuka siku anaitest. Nisikilize, life it has to answer for favor. Maisha lazima ya kujibu kwa upendeleo. Kuna siku hii simu yangu nimeinunua kwa hela nyingi kidogo kwa sababu ya masuala ya life. Sasa nilipoinunua nikiwa ibadani Isaka, hii simu ikaanguka bwana. Na Samsung ikianguka ni changamoto nyingine. Ikaharibika. Kuharibika na ile siku hata nani pisi yangu ikavunjika vunjika. Lakini kabla ya kuwaza kwenda kuitengeneza, kwa sababu nilijua hii simu huwezi kuitengeneza, taiharibu zaidi. Nikamrudishia mwenye naye, nikamwambia hii simu imeanguka. Ni mimi nimeangusha. Yaani sikumwambia imeharibika, nilimwambia nimefanyaje? Nimeangusha. Sababu siwezi kudanganya. Basi akaniambia, mchungaji, labda ukaitest alafu, kwa sababu na yenyewe ilimsumbua. Unajua ikianguka maana yake anapata hasara hela nyingi kidogo. Na mimi ndio nimeangusha. Kwa hiyo mtu atakwambia kwamba si umeangusha mzee, angalia namna ya kuitengeneza. Na ikawa isomi mtandao, vitu fulani vikaharibika huko. Lakini angalia, akanipa nyingine mpya, akasema niachie mimi nitaishughulika nayo. Akanipa nyingine mpya. Lakini angeweza kuambia kwamba umeharibu mwenyewe, sasa mimi niifanyie nini? Maisha lazima ya kuletea upendeleo fulani. Usifike mahali ukatukanwa kama vile kama mjinga fulani. No way. Am I communicating? Yaani kuna roho za giza ambayo mtu akienda mahali hajui kwa nini watu hawamtaki. Ndio nikaona hizo roho za giza zingine zinaweza zikamvaa mtu, zikachukua sura yake. Akionekana mbele za watu, anaonekana kitu kingine kabisa. Naambia kwamba ondoka, ondoka, hatuna. Yaani hata kusalimia hawakuruhusu malizie kusalimia. Hatuna kazi. Hatuna. My good God. Hiyo ni kitu kingine. Ndio wale watu ambao nikiwa nawaombeaga hapa anafuta uso. Maana kuna kitu kingine alikuwa amekivaa. Serious. Hizi ni roho za umaskini. Wengine waga nawaombea hapa, nafikiri nitaenda kuzungumzia kwenye point ya laana. Kwa umaskini unaweza kuwa ni roho ya giza imekuja kukuvaa, imekuja kuzuia. Lakini kingine, umaskini unaweza kuwa ni agano. Yes. Yes. Umaskini unaweza kuwa ni agano. Na kisha kwa ni agano, ujue unaweza kutoka kizazi kwenda kizazi. Hapo ndipo ambapo ukiwa na akili za wenye akili unaweza kutrace, ukaangalia mambo yanayokupata yaliyokumpata baba yako. Kuna wengine ambao baba yako mzazi alifilisiwa na benki. Benki ikamuuzia mali zote, akabaki zero. Alafu unachokiona sasa hivi, unaona mazingira ya kudaiwa kila mahali. Ukiona vile ujue kuna kakitu cha kiagano kanajisukuma, kalitoka kwa huyu kanaingia kwa huyu. Alafu ukiangalia kwa makini utasikia kwamba babu yako aliwahi kuwa na fedha nyingi, lakini alishia mahali fulani. Kuna wengine ambao umaskini kwao ni agano la kipepo limefungwa. Am I communicating? Yaani maana yake nini? Hawaruhusiwi kabisa kuwa matajiri.
Sasa mnisikie, labda nitazungumzia mfano huu baada ya kumaliza hili. Kingine, umaskini inaweza kuwa ni laana. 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 Umaskini unaweza kuwa ni laana. Umesikia haya mambo yanasemwa na watu, nataka uyaamini. Kuna watu wengine ambao walisemewa, walitamkiwa, alafu waliwekewa mipaka kwa maneno ya watu fulani ambao walikuwa wametangulia kwenye familia zao, wakawekewa mipaka, wakachorewa mipaka kwa maneno. Ndio maana nisikizeni kwa makini. Unaweza kushinda vita vya maneno kwa maneno. Kama sio mtu unayependa kujitamkia, kuna mahali huwezi kufika kwenye maisha. Kwa sababu watu wengine hapa mmetamkiwa mambo mabaya mengi. Sometimes ili kuavert hayo mambo mabaya, ili kuyageuza, ni kusema sana mpaka ulimwengu wa roho shibe maneno mapya. Nisikilize, ni muhimu mkasikiliza anachokisema. Usinisikilize kwa mazoea, sikilize kwa ufunuo. Kuna wengine imetamkiwa, vitu vimesemwa, alafu angalia uchawi wa Afrika, kikisemwa kinafukiwa nyumbani kwako, kikisemwa kinafukiwa kwenye mgomba, kikisemwa kinafukiwa mahali fulani. Kuna wengine ni laana. Mshirika mmoja alinifuata nyumbani akasema, kule kwetu Moshi kuna mti mmoja mkubwa unaitwa babu, alafu kuna mti mwingine mdogo unaitwa bibi. Mtu akifa ambaye ni mzee kwenye ukoo, wanamwacha aoze na wanajua hizo siku ni ngapi, alafu wanaenda kuchukua mifupa. Wakichukua mifupa yake yote hawaachi hata moja, waenda kurusha juu ya ule mti, sio kuizika, kurusha juu, alafu itaendelea kujishusha yenyewe. Sasa wanaambia hivi, ule mti ni mti hatari sana, ukiangusha katawi kadogo kamekatika, mtu anakufa sekunde hiyo hiyo. That is curse. Maisha mama yake ni mabaya, maisha ndugu zake ni mabaya, maisha yake ni ya kuzurura tu, ni ule mti. Ndio maana nawaambiaga wengine, Bwana anakupa agizo la kukesha hata miaka 3, kwa sababu Mungu anajua namna ya kung'oa ule mti na kuondolea madhara yanayowapata watu. Yamkini mikesha mfulizo ya miaka 3, but you are too indifferent. Yaani katabia chako ni kale cha ubinadamu sana. That's why watu wengi kuna vitu hamtaweza kuifanya. Kuna watu mko mahali hapa hamtaweza kuangusha malaana ya vizazi. Utachomoka chomoka tu uwe kidogo, kajenga kanyumba kamoja na unamsubiri Yesu arudi. I tell you. Ila ukitaka kuwa mwinua misingi ya vizazi vingi, lazima ugeuze laana brother. Lazima ugeuze laana dada yangu, lazima ugeuze laana. Laana zimefunika familia zetu Afrika. Nisikilize kwa makini. Najua kuna mafundisho mengi nasema nitakuwa nije nimelaaniwa wakati mimi nimbarikiwa. Listen, this is Africa. This is not Toronto, Canada. Hii ni Afrika, sio Toronto, Canada. Kila mahali pana mapepo yao. Marekani pana mapepo ya nani? Ya depression. Watu wana kila kitu lakini majuto yanakufa yenyewe tu. Pana mapepo mengine ya madawa ya kulevya. Yes. Angalia sisi huku. Huko hapa alafu unatembea barabarani Kahama, alafu maisha yako yamepangiliwa mpaka mwisho Bukoba. Yamepangiliwa. Akitaka kuoa aoe Jet Li. Yani you wonder how unaoa kadada katata, yani mpaka kuna watu wameogopa kuoa, wameacha kuoa. Yani kuna watu mpaka sasa hivi hataki kuoa tena. Anajua shida sio wa dada. Ukimua tu huyo dada kuna roho inamvaa. Laana. Kuna maskini wengine ni walaana kabisa. Yaani ukimwangalia mtu hii ni laana inafanya kazi. Alafu sasa nilikuwa nataka niseme hii point. Watu wengi ambao wanateswa na laana niliowaombea, jasho waga la mtoka jingi sana. Alafu asema nimekuwa mwepesi. That is curse. Kwa sababu inasema kwamba Adamu alipolaaniwa ile mbao, kwa jasho utafanyaje? Utakula. Kuna jasho la mwagika wakati unamwombea mtu. Unajua kuna laana ilikuwa imemfunika yule mtu. This is very serious. Ndio maana kuna wengine leo kufundisha hapa, tunaenda na maneema mengi, neema ya mifungo. Neema ya maombi marefu. Wewe mpaka leo unanena kwa lugha kama generator. Hakuna automation kwako.
Ni mpaka tuwe na ibada ya moto ndo inaanza tu, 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 ipe siku mbili tu. Tu, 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 tu. By the time tunarudi Jumapili inayofuata imeshazima. Kwa inataka mpaka mchungaji rasha, tunasikia tu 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 tu. Inakuja kuja kidogo. That's terrible. Kuna kitu mnapaswa kuwa serious. Kwa sababu wakati mwingine umaskini unaweza kuja kwako kwa mfumo wa laana. Yaani hujui haya madeni yaliyokufunika, kwa nini yamekufunika kwa namna hiyo? Hujui. Alafu kuna wengine mnaka kalaana, nisikilize. Ukinunua kiwanja tukupe miezi mitatu tu umeuza. Ukinunua ukiona hivyo ujue una laana. Kuna wengine ukinunua mbuzi wape miezi hii, unawaulizia jamani wameshiba shiba, kumbe umebananika. Kuna wengine viwanja vile ulivyo navyo sasa hivi viko kwenye hatihati ya kuuzwa, kwa sababu kuna laana ambayo inakuzuia kushika asset, inakuzuia kushika mali, inakuzuia kuwekeza. Am I communicating, eh? Asa nataka uelewe, umaskini unaweza kuwa ni laana na ikamfunika mtu vibaya sana na mpaka hutafurahia maisha yake. So ukishajua haya, you have to be very serious. Unapaswa kuwa na jicho la pili, jicho la pili la rohoni, na kuiangalia mambo kwa jinsi ya tofauti. Afu najiuliza maswali, kama mimi nisipovunja hii kitu, nani atakuja kuivunja? Kama mimi nisipoinuka nikashughulika na hii kitu, nani atakuja kuivunja? Listen, hii ni kitu serious sana. Kuna watu walikufa kwa sababu walikosa hela za kuwapeleka hospitali, na wanapewa historia kabisa, fulani nyumbani kwenu alikufa kwa sababu hapakuwa na fedha ya kumpeleka hospitali. Inaliza hiyo kitu. That is poverty. Na hiyo ni laana. Kuna yani hivi vitu visipoingia kwa mnana fulani ndani yako. Unajua anasema hivi, anasema sio Ezekiel, Yeremia, lile neno lilipokuwa mdomoni lilikuwa ni tamu, lilipoingia tumboni likawa chungu. Sometimes kuna vitu lazima vikuingie ndani vikuamshe. Wengine inaweza kuwa ni laana. Lakini jambo la mwisho, umaskini unaweza kuwa ni hila. Hila maana yake ni udanganyifu wa adui. Anakuchezea chezea tu, anakudanganya danganya. Anakuletea changamoto na mazingira magumu mengi. Unasongwa na mazingira magumu mpaka ile mbegu inapoanza kuchipua inaitwa utajiri, inanywea, inasongwa na yale mambo na hizo changamoto, inarudi chini. Jesus, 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 Jesus. So, andika hivi, umaskini ni ukosefu wa rasilimali. Sasa nakupa maana, umaskini ni ukosefu wa rasilimali. Rasilimali hizo zinaweza kuwa ni watu, fedha, mali. Watu, fedha, mali. Umaskini unaweza kuwa ni ukosefu wa rasilimali. Unakosa rasilimali. Na baada ya hapo kuna aina mbili za umaskini nataka niziseme. Na hizo zitakuprovoke. Zitampa kila mmoja hatua humo ndani. Sababu 100% wako humu. Aina mbili za umaskini, andika. Aina ya kwanza, umaskini mtupu, tunaita absolute poverty. Hizo ni aina mbili za umaskini. Umaskini mtupu au uliokithiri au usiopunguzika. Andika aina ya kwanza umaskini, umaskini mtupu, umaskini uliokithiri au usiopunguzika. Inaitwa absolute poverty. Yaani wewe ni maskini kabisa. Hasa kwa watoto wa Mungu, haya nayoongea yanaweza kuwa ni hila kwako. Adui akakufunika hii kitu. Mbaya sana, mbaya sana. Huu ni kule kukosa mahitaji ya msingi kama chakula, maji, malazi, mavazi na mahitaji yote ya msingi. Ukikosa mahitaji ya msingi kwa mwendelezo, yani sio changamoto, umekosa kwa mwendelezo, that is absolute poverty. Huo ni umaskini wenyewe, na huo na ulani, hauna mahali pa kukaa hapa. Mbaya sana, ufai. Ndio unapita mahali unasema jamani, hamna chakula humu ndani. That is terrible. Huu ni umaskini uliokithiri, usiopunguzika, mbaya. Sema na ukataa kwa jina la Yesu. Najua lazima useme kwa imani. Sema na ukataa kwa jina la Yesu.
Daudi alisema, toka nikiwa kijana mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake kuombaomba mkate barabarani. Anajaribu kusema kitu gani? Ukiwa mwenye haki kuanzia kwako mpaka na familia yako, huwezi kuwa maskini. Mbaya sana kuwa maskini, wanaokuomba mkate barabarani. Nisikizeni akina mama ambao hujuagi watoto wako wanaendaga wapi. Vitoto vyako ikifika tu saa 5 vinazunguka kwa manyumba ya watu. Vikifika mahali watu wanapika vinaweka kambi hapo, na kwambia ukafukuzi. Kako mle. Wewe mkacheze nyumbani, pia mimi nataka nicheze hapa. Kwa sababu kama pata uhakika nyumbani hakuna chakula. Hapa pana chakula, harufu inaanza kuja nzuri. Kwani niondoke? Unaona katoto kana banana, kana banana. Nisikilize. Kuna watu mahali hapa ambao nataka nikuonyesha kwamba kuna maskini nyumbani kwako. Huu maskini kwako sasa inakuwa ni hila ya adui, sababu unakuwa hujui wala ufahamu, ndio maana unatembea gizani. Listen to me. Ukiona mwanao anapenda penda sana kula, yani akiona vyakula kwa mtu, ameona mtoto mwingine ameshika biskuti, naomba, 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 yani mnapambana, ninywe na mimi, ninywe na mimi, ujue kuna umaskini. Maana yake yule mtoto anakosa mahitaji ya msingi. Unapaswa kuwa serious. Huu ni mbaya. Mbili, umaskini wa jamaa wa kulinganisha, wa kiwango. Kuna umaskini wa jamaa tunaita relative poverty. Into relative poverty. Umaskini wa jamaa wa kulinganisha, wa kiwango. Watu wengi wastaarabu walioko kanisani hapa wako kwenye hii level ya umaskini. Ndio nimekusema. Asilimia nyingine ipo kwenye level ya umaskini. Ya, umevaa kama mimi. Nyumbani pana chakula, una nyumba, lakini una umaskini cha jamaa. You have relative poverty. Nimejuaje? Huu maskini, nisikilize kwa makini, ni ukosefu wa rasilimali za kutosha kuwafanya watu wafanye wanaotamani kuyafanya. Ni ukosefu wa rasilimali za kutosha kumfanya mtu afanye maendeleo fulani. Ukiona huwezi kufanya maendeleo, you have what we call relative poverty. Na jumla yake ni umaskini na upaswi kushikiliwa. Yaani iko hivi, unaenda dukani, unashika kiatu, unakiingiza mguuni, unatingisha mguu, unajiangalia kwenye kioo, unasema ya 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 ya. Alafu unageuza upande, unaona bei 250,000, unashusha chini. Ukishusha chini unasema, "Ja, nitakuja siku nyingine, hamna shida." Yaani uko hivi. Umepita kwenye kefu, ukacheki vinavyouzwa mle ndani, ukajiambia, yani ipo siku nitaingia ndani na nitakapoingia nitachakaza meza. Ipo siku. Unapita pale, unapita sema iko siku, unapita. Ukiona hivyo ujue una relative poverty. Na hiyo ni amina kabisa, wala msihangaike kuniitikia. Kwangu ni amina kabisa. Aha. Pale ambapo mwanao unaona, mwana kule unaishi vizuri, lakini unaona kabisa nguo zimeisha na huwezi kununua. Unajitahidi, ungepata ungemnunulia mtoto. You have what we call relative poverty. Na kale kanakaa kama hila. Na nsikilize, usipokamkia na ukashughulikia, kuna mahali utafika. Pastor, unaelewa jinsi ambavyo inakera sana. Kupita mahali afu mwanao akasema hivi, baba, baba, baba yapo. Alafu naambia tulia mwanangu, tuko mjini hapa, subiri tutaongea nyumbani. Mwanao anasema baba, baba. Kuna wakati mwanangu alililia baiskeli wakati hawezi kuendesha. 140,000 baiskeli, unakuchezea hela unajua. Alafu nikaiangalia baiskeli nikasema hii nikinunua ina kazi gani? Lakini nikasema kwa sababu ya kutengeneza mtizamo sahihi kwa watoto wasio kafikiri vitu hatustahili sisi, nitamnunulia. Kwa nikachukua baiskeli ya 140,000 nikamletea nyumbani. Alafu nikamchukua wakaanza kuiendesha, wanaikokota tu, inatosha hiyo.
Nisikilize. Naendaga mjini na wanangu wanasema hivi, hii hapa baba, hii hapa, nanunua ili kushughulika na kinachoitwa relative poverty. Siipendi. Siku moja nilienda kufanya shopping ya mtoto. Nilipoingia kufanya shopping, wakaanza kuniambia vitu vya ajabu sana. Niambia, sikiliza mchungaji, sasa ukinunua hii inaendana na hii. Subiri nikulete. Tulie tu hapo. Kuna kina mama na wana namna yake. Wakaniletea hapo, kaambia subiri kidogo, subiri. Sasa hiyo haitoshi. Unaunganisha na hii hapa. Alafu mtoto akiwa anaoga, subiri tukuletee shampoo ya mtoto. Okay. Wakaleta, ambia subiri, ukimaliza hii unampaka hii. Wonderful. Hey, hey. Vikawekwa pale vitu mezani, ikapigwa hesabu 270,000. Nikamwambia samahani, 270,000 ni ya mtoto mdogo ndo hivi? Akaniambia ndio, yani ukipeleka ndo unakuwa baba kweli. Oh. Oh. Nilikuwa na 100,000. Nikawaza kuna kale kabeseni fulani kanazoka Kariakoo, kamebebeshwa vitu vingi. Lakini vya kikabila vingi vina rangi rangi. Siyasema vya kabila gani, ila nimesema vya kikabila. Nikaviangalia nikasema kale ka box kale kanani kabeseni, nikacheki kweli. Akaniambia unaona hii nguo, ngoja nikuletee ya chini yake. Akaniletea chini yake, unaona? Naambia ye, havifanani kabisa, lakini natafakari hii hela havifanani kabisa, yani hii ni original kabisa, lakini hela. Nikawaza nikasema hapa nashughulika na kinachoitwa relative poverty. Nikaitoa hela yote, nikabeba mzigo kwa ajili ya kushughulika na hiyo kitu. Alafu Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wewe ukifanya hivyo nasema ya kwamba hapa tutakuwa tumekufa mwezi mzima. Listen. Kuna kitu kinaitwa relative poverty. Unapenda kitu lakini ukichukui, ukinunui. Unatamani kitu. Kwa mfano kuna watu mahali hapo ulitamani ule nyama wiki hii, ujala. Unajua wewe na Mungu wako. Ila ulitamani ungekuwa umekula nyama. Unapitaga mahali, kuna wengine ambao unapita mahali unaona samaki wanaviuza, unasema kuna siku tu Mungu akinifungulia. Relative poverty. Nika umaskini jamaa, mwambie jirani yako nika umaskini jamaa. Sema kwa sauti, nakataa umaskini. Ehe. Una mahitaji ya kila siku, lakini kuna mahali uendi. Sasa nisikilize kwa makini. Umaskini, haya unaja kuandika, naomba yaingie ndani yako. Sio jambo la kuchukuliana nalo kabisa. That is one. Mbili, umaskini unapaswa kupigana nao mpaka umeushinda. Kama ni kwa neno la Bwana, kama ni kwa maombi, kama ni kwa kujenga mtizamo imara, lazima upigane nao mpaka umeondoka. Uondoke nyumbani kwako, uondoke kwenye biashara yako, kila mahali mpaka na harufu yake imeondoka. Nisikilize, haupaswi kuubeba, haubebeki. Moja ya kitu akibebeki ni umaskini. Huwezi kubeba umaskini, utakuwa. Unapaswa kuchukia. So sijisikii vizuri kuwa maskini, nachukia. Unapaswa kuuchukia umaskini, uchukie. Yes. Alafu usijaribu kujihusisha nao hata kidogo. Ukiona mtu mahali anasema hivi, yani bwana, unajua kwetu sisi maskini, jitoe kidogo, kaa pembeni hivi, ambia ya endelea, endelea. Nilikuwa unajua wakati nilikuwa nimekaa karibu na wewe sikujua kama utasema sentensi kama hiyo. Mtu anasema hivi, unajua sisi maskini bwana, jitoe kidogo, ambie hivi, ah, samahani, sikujua kama utaongea sentensi kama hiyo. Unaambia mimi sio maskini. Kuna watu wanasema hivi, sema hivi, ah, kwa sababu ni umaskini tu huu. I can't be poor. Come on. Siwezi kuwa maskini. Siwezi. Nimesema maneno miaka mingi iliyopita na kweli inaleta hiyo kitu. Siwezi bwana. Tutaendesha gari nzuri tu. Na sio gari pasamosha. Na Yesu ni Bwana, eh? Na Yesu ni nani? Msafara wa magari. Kuna wakati ninaenda redioni nikakuta kuna tajiri mmoja hapa kama anatoka na Na Range nyeupe tatu. Huo ni msafara anaenda mjini. Yeah. Tatu nyeupe. Alafu zina za watu wawili wawili watatu ndani. Kuna mahali nikaona pia tulikuwa tuko hoteli fulani, wameondoka familia na V8 tatu. Hiyo ni familia tu. Walikuja tu wanarudi nyumbani. V8 tatu. Ukiangalia unasema hivi, hai ni kujilisha upepo. Sio kujilisha upepo. Kwenye V8 hawali upepo, wanakula AC, air condition, yani air ambayo imekuwa conditioned. Unajua air condition maana yake ni upepo ulioratibiwa vizuri. Sio batili na kujilisha upepo. V8 haijawahi kwa ubatili, ni baiskeli, kwa sababu mtu wa gari akikupitia vibaya anakuachia vumbi. Sasa ukipata ile vumbi ndio ubatili na kujilisha nini? Lazima ukatae. Sikiliza, usiseme ya kwamba ni wachawi hawa. Basi uchawi ni wa kufurahia. Kama uchawi unatoa V8 na Mungu wako anakupa baiskeli, and that's your destiny. Listen to me, kuna kitu kimetuloga sana. Tumewaza ya kwamba uchawi unaweza kuleta V8. Pastor, uchawi huwezi kuleta V8. Kwa sababu mchawi mwenyewe hana. Mganga hawezi kukupa hoteli. Sasa mganga mwenyewe anakaa kule chini, hawezi hata kujenga nyumba yake. Vile vinyumba vya duara vile, afu vinakaa vidogo, yani unaingia na unaingia, si wanalala juu na wanaweka miguu juu, si juu. Shindwa kuelewa mle kwenye vile viringe vya waganga. Listen, sema kuangalia wameshindwa kuhubiri habari za milele, wanahubiri magari ya V8. Subiri, ni mazuri pia. Na moyo wako unajua ni kama unafiki tu kana kutafuna ndani. Unajua kabisa. Unaelewa. Ukishika kasimu chako, unasema unajua mimi sipendi mambo ya kimtandao. Unapenda simu ila huna hela ya kununua. Sipendi masuala ya kimtandao. Unajua mimi aga sipo huko. Aga siko interested, huna hela. Je, tukikupa hiyo simu semaje? Oh, Yesu ni Bwana. Unatamani tu upate. Acha uzushi. Appreciate vitu. Mimi naangalia huyu jamaa hata kama anataka kwa waganga, limewezaje kupata hivi vitu? Lakini niko sawa. Hata kama ataangukia mahali isikusumbue. Learn to appreciate. Ila siseme sasa upitilize uanze kuona vile vitu vya tamaa. Nazungumza hivi, sio vibaya kuwa na gari. Sio vibaya kuwa na nyumba ya ghorofa. Sio vibaya kujenga vizuri. Sio vibaya kuishi uzunguni. Sio vibaya, sema sio vibaya. Sio vibaya pale nyumbani kwako pakawa na skrini kama hii. Sio vibaya. Sio vibaya. Sio vibaya mkala vizuri. Angalia kitu kifuatacho cha muhimu sana. Muuaji akiamka asubuhi, kuna point nimeziandika hapa, huwalenga maskini na wahitaji. Nilishangaa sana. Hata na muuaji waga na walenga maskini na wahitaji. Ayubu sura ya 24 mstari wa 14. Hii inakuwekea chuki dhidi ya umaskini. Chuki ya umaskini, uchukie, usiupende hata kidogo. Haupendeki huo. Nataka tusome huo mstari kwa sauti kubwa. Biblia yako inasemaje? Amsome vizuri kwa sauti kubwa. Alafu kupambauka, alafu huwaua maskini na wahitaji. Umeona? Hata muuaji analenga maskini na wahitaji, kwa sababu Biblia inasema hivi, mali ya mtu ni mji wake wenye nguvu. Kwa maana yake hata huyu muuaji hawezi kwenda kwenye mali kwa mtu tajiri, kwa sababu ana mji wenye nguvu. Ila muuaji huenda kwa maskini na wahitaji. Unaona? Unaona hawa jamaa wanashangaa na kuja kununua eneo lako. Anawapa hela watu wa hiyo idara ya ardhi. Unanunuliwa yani. Unaambiwa hivi document hazisomi hivyo. Ndio muuaji huyo, huamka asubuhi na mapema ili apate kumuua maskini na mhitaji. Kwa maana yake ukikaa kwenye maskini umekaa kwenye uangamivu. Asiye haki huyu ni muuaji. Twende kwa asiye haki. Asiye haki utafuta kumpiga na kumwangusha maskini. Zaburi 37 mstari wa 14. Zaburi 37 mstari wa 14. Unawezaje ku afford kuwa maskini? It's terrible. Wala haiwezekani kubebana na hii kitu. Chap chap tumalize. Oh Jesus. Angalia hapo. 37 mstari wa 14. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia yako inasemaje eti? Wamefuta upanga na kupinda uta.
Wafanyaje? Wamwangushe chini maskini na mhitaji na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Unaona sasa? Maana yake asiye haki amefuta upanga amwangushe maskini na mhitaji. Sio status nzuri kwa maskini na mhitaji. Siku zote aliaye na kuomboleza ni maskini na mhitaji. Zaburi 72 mstari wa 12. Hivi sio vitu vizuri, huwezi kubaliana navyo. Utaamka na kuanza kufanya baadhi ya vitu. Zaburi sura 72 mstari wa 12. Zaburi sura 72 mstari wa 12. Yes. Zaburi sura 72 mstari wa 12. Zaburi sura 72 mstari wa 12. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, alafu na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Umecheki? Anayelia siku zote ni maskini. Naongea na mtu mahali hapa eh? Yes. Analia hana kodi, analia hana hiki, analia mwanae hajaenda shule, analia mwanae amekosa ada. Hiki kitu sio kubebana naye. Angalia, mtu mdhalimu utafuta kumwangamiza maskini na mhitaji. Zaburi 82 mstari wa 4 na 5. Na kuonyesha upaswi kukaa na maskini nyumbani kwako. 82 Zaburi mstari wa 4 na 5. Biblia inasema hivi, mwokoeni maskini na mhitaji, mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. Manake wadhalimu humtafuta maskini na mhitaji. Angalia mstari unaofuata wa 5. Hawajui wala wafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Imagine. Na hii ina focus kwa kanisa, kwa sababu watu wengi hawajui wala wafahamu, na kwa sababu hiyo wadhalimu wameendelea sana, watu waovu wameendelea sana. Ni kwa sababu kuna kitu na unakosa uelewa nacho. Nisikilize kwa makini. Unaweza kuwa na hatua ndogo sasa hivi ambayo hairidhishi wala haifurahishi, lakini katika hatua ndogo beba mtizamo mzuri. Naomba nirudie tena. Unaweza kuwa na hatua ndogo sasa hivi, unaweza kuwa na mwanzo mdogo sasa hivi, lakini beba mtizamo mzuri na ile hatua ndogo ulionayo, kwamba hivyo ulivyo na hapo ulipo, hata kama ni hatua ndogo, wewe sio maskini. Tengeneza mtizamo imara ndani yako ya kwamba kuna mahali pakubwa ninaenda, kuna nafasi fulani kubwa ninaifikia, kuna kesho fulani kubwa naifikia. Unaweza kuanza padogo, lakini kama una Mungu hauwezi kuishia kwenye mwanzo mdogo. Mungu atakuongeza. Sikiliza, kwenye mtizamo wako usikae na umaskini, usikae na lugha ya umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana. Nimekwambia umaskini ni laana. Umaskini inaweza kuwa ni agano, inaweza kuwa ni hila ya adui. Unaofukuza kwa kusema, unaofukuza kwa kuomba, unaofukuza kwa kujenga mtizamo. Sometimes unaofukuza kwa kuamka na kufanya kitu. Tutafundisha pale mbele kwenye session ambazo zinafuata. Unafukuza kwa kuamka na kufanya kitu mpaka mbinguni wajue hii kitu, you are anti poverty. Session inayofuata nitazungumzia kwa habari ya utajiri, alafu nitazungumzia mambo yanayomtofautisha tajiri na maskini, ambayo ni mambo manne. Itakuwa ni next session. Itakuwa na mambo manne ambayo ni Jumapili inayofuata. Hapo tutazungumzia mambo yanayomtofautisha tajiri na maskini. Listen. Tume experience vitu vingi vya aibu, lakini weka mkono wako mmoja juu. Sema ni muda wa aibu kuondoka. Ni muda wa maisha ya fedheha kuondoka. Sema ni muda wa kudharauliwa unaondoka katika jina la Yesu. Sema tena, muda wa aibu unaondoka. Sema muda wa kudharauliwa unaondoka. Lazima kanisa lije na picha sahihi ya nini Yesu alifanya msalabani. Wewe sio maskini na hupaswi kuwa maskini. Umaskini sio fungu lako, kwa sababu umeshaona hivi vitu ambavyo nimevizungumza, na hupaswi kuwa kwako. Kinachofanya watu wako abuse ni kwa sababu ya umaskini. Watu wanamuabuse maskini ni kwa sababu una hela. Ukiangalia wale wanaojiuza barabarani sio kwamba wanapenda, wala mabinti hawapendi. Nenda kaangalia vijana ambao wamekuwa mashoga, hawapendi kuwa mashoga, ni fedha inakosekana. Nisikize kwa makini. Unajaribu kuangalia wale ambao kwa nini hatuwezi kwenda kuhubiria makahaba wanaojiuza? Kwa nini hatuwezi? Ni kwa sababu hata kama mkiwaleta kanisani mna hela za kuwapa mitaji? Hatuna. Ndio maana hatuwezi kwenda kuwahubiria. Utamhubiria kahaba akija kanisani, Ataangalia mnaomba na Yesu ni Bwana, mnanena kwa lugha na anajaa Roho Mtakatifu. Riko rabagadebosikete. Wiki ya kwanza na mwagika Roho Mtakatifu, wiki ya pili sasa hana hela, wiki ya tatu sasa hana hela, anapiga mahesabu, nampenda Mungu kweli, natamani kumfuata Yesu, lakini mane. Kuna dada mmoja leo kusema hivi, mwanangu atasomaje nikiacha hii kazi ya ukahaba? Kuna watu hatuwezi kuwafikia kwa sababu kanisa hatuna fedha. Pastor akienda mtu mmoja pale akawakokota wale mabinti akamwambia, pandeni hapa, naenda kulala na ninyi wote usiku wa leo, wote. Unatuweza wote na waweza, panda kwenye gari, unawachukua. Ukiwachukua unawapeleka mahali unawafundisha kwa habari ya kazi ya msalaba. Alafu kimaliza kuwafundisha unawaambia hivi, tayari kuna biashara nimewafungulia, mtaanza kusimamia kuanzia kesho. Nani atarudi kwenye ukahaba? Hivi unajua hata mapepo yanarudi sana kwa sababu ya umaskini. Yes. Narudi, nitarudi, linajua hana hela. Tarudi, nakwambia nitarudi, tunamsubiri pale. Kwa nini unasema unamsubiri pale? Kwa sababu akiwa anatoka kanisani anashuka hivi, amebarikiwa kweli, ila anawaza hela ya kula jioni hiyo. Inamchenga. Ndio maana anasema tarudi, tarudi. Check. Hivi una habari watu wengi wanaishi maisha ya dhambi kwa sababu kanisa hatuna hela. Hivi una habari tunaweza tukausafisha huu mji wa Kahama kama tungekuwa na fedha fulani. Hivi una habari hawa watoto wote ambao unaona ni kama wezi hapa, sio wezi, sio wezi, ni kwa sababu wanahangaikia fedha. Hivi una habari hawa watoto wako vile ni kwa sababu ya fedha. Hivi una habari umaskini ndio umefanya ndoa nyingi zikavunjika. Umaskini ndio umeleta watoto wa mtaani. Umaskini ndio unaleta wizi. Umaskini ndio una monitor uzinzi. Pastor, umaskini ni mbaya. Kuna mabinti, kuna akina mama wako mahali hapa ambao ni single mothers. Unamfundisha utakatifu. Unamfundisha na kuelewa kabisa utakatifu ndio dili lenyewe sasa la mbinguni. Anajua, anaelewa, ila kodi mwisho wa mwezi. Yaani wakati tunamfundisha utakatifu wakati tunamfundisha utakatifu anapiga mahesabu nalipaje kodi. Alafu hapo alimwambia Mungu ibadani, kuanzia leo yule mume wa mtu nimetengana naye kwa damu ya Yesu. Rikorobo, kwa damu ya Yesu. Baba, kuanzia leo huyu mwanaume nimetengana naye. Rikorobose, kwa damu ya Yesu. Akitoka pale anapiga simu anambia, kuanzia leo nikome, nimeokoka. Okay. Hey. Hiyo ni wiki ya kwanza. Wiki ya pili anamwambiaje, mbona na wewe umekuwa serious sana? Kwani waga utaniwi? Anamrudia. Anambia waga utaniwi. Kwani ndio umezira hivyo? Na wewe naye waga utaniwi. Hapo amekosa hela nini ya kodi. Ukiangalia dhambi nyingi ambazo watu wanazo sio kwa sababu wanapenda dhambi. Watu wanaishi maisha ya dhambi kwa sababu hawana. Tungekuwa na fedha na tungewafungua watu macho kiufahamu, alafu tukawa na fedha za kuwasupport. Kwa mfano, unafungua kituo kikubwa, unafungua kitu fulani kikubwa kama soko, unaajiri watu 50. Maana utakuwa umewatoa watu mtaani 50. Unawapa ajira pale. Na akifanya kazi kwa siku anapewa shilingi 10,000. Uone kama atakumbuka kujiuza. Naye anapenda utu wake. Ile utu wake unaharibiwa kwa sababu hana fedha. Nitaanza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia kutokana na hivyo vitu. Simama kwa miguu yako. Zele makotarabasa. Sema kwa sauti, hali ya umaskini, maagano ya umaskini, laana za umaskini. Sema sio sehemu ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kulikuwa na agano lenye umaskini ndani yake, sema umevunjika, umeharibika kwa damu ya Yesu. Kama ilikuwa laana, sema imegeuzwa, imetenguliwa. Sema huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema laana ya umaskini haikai na mimi, wala kwenye mlango wa nyumba yangu, wala kwenye biashara yangu, wala kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu. Sema nira wa umaskini unavunjika kwa damu ya Yesu. Mzigo wa maskini unaondolewa kwa damu ya Yesu. Sema nira wa maskini, sema kimbia, ondoka, futika kwa damu ya Yesu. Sema ondoka kwa damu ya Yesu. Sema kila pepo anayeharibu fursa, kila pepo anayekaa kwenye mlango wangu, Kila pepo anayenizuia nisiende kwenye hatua inayofuata ya kiuchumi, sema moto uende, umuondoe mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, sema mtu yoyote mwenye nguvu kwenye familia yetu, sema mtu yoyote mwenye nguvu, yule wa gizani asiyetaka tuendelee, asiyetaka tupige hatua. Nisikilize, tunapoendelea kuomba huyo mtu mwenye nguvu, kuna baadhi ya watu atajidhihirisha hapa sasa hivi. Sasa hivi msaidie, mlete mbele sasa hivi, atajidhihirisha sasa hivi. Mwingine yuko hapa tayari, asaidie. Huyo mwenye nguvu anajidhihirisha sasa hivi, anajidhihirisha sasa hivi. Huyo asiyetaka nyie mpige hatua, wasaidia. Ndio, mlete hapa, njoo. Wewe umeumbuka.
Ni bibi yake jamani, ni bibi yake. Huyu mtoto nimemtesa muda mrefu.
Amemtesa muda mrefu.
Angewasimulia kipindi yupo nyumbani kwao ndo mkajua kwamba akateseka kweli kweli. Yaani nimemtesa kiasi kwamba yani tulikuwa tunataka kumuua ila basi tu. Yaani
Nafikiri unaelewa kinachoendelea. Mmemzuia kwenye, mmefanyaje kwenye uchumi wake?
Yaani baba yake alikuwa tajiri. Baba yake ni mtoto wangu.
Sikiliza. Eh?
Alikuwa tajiri.
Alafu?
Nimemroga.
Eh?
Sasa hivi anaugua kifafa waga anadondoka dondoka mara kwa mara.
My God, weka mkono juu.
Alikuwa tajiri sana.
Sema kila mwenye nguvu asiyetaka niende, sema anapigwa, anapigwa, anapigwa kwa jina la Yesu, anaondoka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Anaondoka, anaondoka kila mahali. Wewe fungua moyo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Weka mikono juu, kusanyiko. Ninalaani kila roho inayokuzuia. Yes, inaondoka, inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Kuna watu ambao adui anataka kuwaletea baadhi ya vitu na kuwazuia. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Come out! Out! Kuna watu sana nataka kuwatumikisha kwa sababu ya umaskini. Nina ulaani wa umaskini. Loose! Loose fire on you. Mapepo yasiyotaka watu piga hatua. Kamata moto. Nenda, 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 nenda. Roho za umaskini, laana ya umaskini, futika. Wewe maskini usiotaka uwe na bidii kwenye maisha, futika kwa damu ya Yesu. Inayotaka kuendelea kunena kwa lugha. Kuna majitu lazima yaondoke. Nena kwa lugha. Hizi wiki mbili lazima tuarrest kila roho ya umaskini. Kwa nini hawataki wewe uende? Kwa nini hawataki wewe upige hatua? Kwa nini wanaharibu mambo yako? Kwa nini wanaharibu mambo yako? Kwa nini wanakuzuia kwenda? Nikuwekea mkono ujue kuna neema inakubeba. Rabasata askovila rikaramanda rabakosa. Kwa nini wanakuzuia? Kwa nini wakuzuie? Kwa nini wakupinge? Kwa nini waharibu mambo yako? Hizo roho lazima zife. Mighty name of Jesus. Hizo roho lazima ziondoke. Mighty name of Jesus. Come out. Moto kuharibu. Haribika na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Lete huyo, lete huyo. Kamata moto. Roho za umaskini ambazo zinafanya watu wasikae na Mungu vizuri, wasidumu na Mungu vizuri. Moto kuharibu. Maagano ya maskini futika kwa damu ya Yesu. Nena kwa lugha kanisa. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha nimesema. Kama uneni kwa lugha omba. Omba, omba, omba.
Tunaweka moto kinyume na maroho ya umaskini. Tunaweka moto kinyume na chuma ulete, mapepo ambayo yanazuia maisha ya watu, mapepo ambayo yamebana uchumi wa watu, mapepo ambayo yanawazuia watu kwenda mbele kiuchumi. Rabakatayaba, endelea kuomba kila moja. Tunaharibu, haribika, mighty name of Jesus. Kamata moto, fire new, shika moto, shika moto, kimbia nje, kimbia, kimbia. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Mighty name of Jesus. Nena kwa lugha, endelea kuomba. Kamata moto. Hautaki aende, kamata moto. Mbebe, mlete madhabahuni, peleke madhabahuni. Na wataka hao. Peleke madhabahuni huyu, na wataka hao. Peleke madhabahuni. Mandarabakosaraba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, mlete madhabahuni, endelea kuomba. Haya maroho hayawezi kukaa na wewe. Riko robo sasa. Rikarabasata yaba. Mlete mbele huyu, mlete mbele, msaidie. Kamata moto mapepo ya umaskini. Walete hapa. Pandisha hapa mbele. In the name of Jesus. Na yapiga ya mapepo. Hangaika, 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 hangaika. Haya, kata, kata. Kila mahali, kila mahali. Pray, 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 pray. Randa rabakosa. Yes. It is over. It is over. Familia nzima inatoka. Randa kapaya. Mkono wangu manake ni turn around. Complete turn around. In the name of Jesus. Nena kwa lugha mantarabasai. Reketereba. Kutangatanga kutasema tena. Never. Nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu anafungua mlango wa maisha yako. Hutahangaika. Na mambo e, peke yako oh, ni Mungu mkuu. E, peke yako. Nena kwa lugha, jombe riko robosaya rika kimbia nje, fire on you. Mtoko mshikilie, mshikilie. Mnyewe mnaogopa ogopa watu vipi? Mlete hapa mbele. Randa rabakosa, mlete hapa mbele, mlete hapa mbele. Zanda raba, usishangae, endelea kunena kwa lugha. Mapepo ya maskini kamata moto. Endelea, weka moto kwenye mikono yako, moto kwenye miguu yako. Randa rabakosa, rika ramanda rabakosa. Wewe ni nani humu ndani? Umefanyaje kwenye maisha yake? Eh? Wewe ni nani humu ndani? Eh? Eti wewe ni nani humu ndani? Eh? Wewe ni nani humu ndani? Kamata moto na kupiga roho za mizimu kule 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 alikotokea. Moto unapita kwenye madhabahu ya giza iliyokushikilia, na hiyo madhabahu inakuachia, na ipiga, na ipiga, loose this machewi mtoto. Haya, kimbia.
Ya, jamani, mimi ni bibi yake.
Kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia.
Hubiri umaskini nao ni nani?
Sikiliza, sikiliza.
Ay.
Unasemaje?
Anafanya hubiri umaskini ni nani? Familia hii nishaiharibu. Yaani nimeshaharibu kabisa.
Sikiliza.
Yaani nimeshaharibu.
Haukutaka nifundishe umaskini.
Sikutaka, nilikuwa nimejificha. Yaani huyo mtoto nimeshamtesa sana. Ila anajitahidi.
Haya, waliojificha tunawawekea moto. Peleka moto. Peleka moto kwa waliojificha. Peleka moto. Peleka moto. Ninakupiga bibi wewe na roho zako na madhabahu yako. Haya, kimbia nje. Kimbia nje.
Nimeshazeeka, nisamehe.
Na kuua sasa kama umezeeka unafanyaje hapa?
Jamani.
Na kupiga kwa upanga.
Nimeshaitesa.
Na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Nimeshaitesa sana. Yaani huyu mtoto anajitahidi kuoga.
Na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Najitahidi asiombe.
Imeisha hiyo. Kwa jina la Yesu. Oh, peke yako kimbia wewe. Yuko sawa huyo. Acha. Kimbia, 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 kimbia. Na kupiga. Nenda.
Unaona walivyo aggressive, yaani hawataki watu waende. Unaona, kimbia moto karibu. Aya, kimbia umaskini. Unafanyaje humu ndani? Unafanyaje humu ndani? Nenda maskini. Mighty name of Jesus, come out, come out in the mighty name of Jesus.
Peke
Weka mikono yako miwili juu. Rabosata asaliba iskelibrande goskevila. Kila mmoja weka mikono yako miwili juu, mwabudu Yesu kwa maneno kinywa chako. Ala Masaya. Kijana, na kuweka huru. Naweka huru uchumi wako na maisha yako. Kuanzia sasa yanaenda, unapiga hatua, unaenda mbele. Hiyo roho imekuachia. Simama tu, asiendelee, asiendelee. Simama tu hapo katikati. Nisaidie. Hamna shida. Naomba mlete hapa mbele kidogo. Yule kijana yuko wapi? Okay. Hamna shida. Mshikilie tu. Mlete hapa mbele. Wewe nguvu ya giza, na kuondoa kwenye uchumi wake na kwenye ndoa yake, na kuondoa. Mshikilie wawili. Sasa ukimwogopa mwenzako unamwachia mwenzako, hiyo utaratibu nyinyi unatenda kazi namna gani? Mmefundishwaje hivyo? Achilia maisha yake. Ondoa kwenye ndoa yake, kwa kwenye uchumi wake, toka. Umeharibu mambo yake, toka. Na unafanya nini? Unafanya nini kwa maisha yake? Mwekea mic. Unafanya nini kwa maisha yake? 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 Wewe ni nani? Unafanya nini kwa maisha yake? Unafanya nini kwa maisha yake? Eh? This is serious. Very serious. Unafanya nini kwa maisha yake? Eh? Umeshika ndoa, umeshika uchumi. Na kupiga, na kupiga, na kupiga kwa upanga wa Bwana. Die you spirits. Die. Msaidie huyo. In the mighty name of Jesus. Die. Die in Jesus name. Toka machie. Na narudisha kila ambacho shetani amekishikilia kwenye maisha yake. Na kirudisha. Kilicholiwa na madumadu na nzige na tunutu, parare, kinarudi. Na narudisha maisha yako kwenye nafasi ambayo ilikuwepo na nakupandisha zaidi. Narudisha ndoa yako na kila kitu kwa habari ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Neema Mungu iwe juu yako. Upendeleo wa kimungu ufunike maisha yako tena. Milango mikubwa ifunguke katika jina la Yesu. Amen. Simama hapo ulipo. Simama, simama, simama. Piga Yesu makofi mengi. Za kuelewa nguvu za giza haziwezi kufurahia masomo kama haya, na tutatembea nayo wiki nzima na ni mwezi mzima, na utaona. Na nisikilize, wiki ijayo taendelea kwenda ndani zaidi na tutapasua pasua hivyo vitu. Mwaka huu lazima uende kwa jina la Yesu. Lazima uende. Yaani yule ambaye alikuwa hataki uende lazima tumuonyeshe ndani ya mwezi huu ya kwamba it is illegal, haruhusiwi kukaa na wewe. Amen. Naomba uketi hapo ulipo. Kama umekuja kwa unakaa naye kijana? Kwa nini unakaa naye? Kwa nani? Kwa unakaa naye kijana? Kwa nini unakaa naye? Niambie, kwa nini unakaa naye? Umetoka wapi? Wewe uko nani? Umetoka wapi? Toka wapi? Wewe umetoka wapi? Wewe huwezi kuongea, alafu umekuja kukaa kwenye mwili wa mtu. Huwezi kuongea. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Ongea, umetoka wapi? Umetoka wapi? Mwache, mwache, mwache. Kaa pembeni. Simama tu hapo. Umetoka wapi? Na kuua, na kuua, naipiga madhabahu yako. Apiga kelele uende nje haraka. Nyingi.
Kimbia nje. Hangaika. Kimbia nje. I arrest your power in the name of Jesus. Lose him. Lose him. Katika haribika jumla. Mighty name of Jesus. You crippling spirit, die. Toka che mikono yake na kung'oa kwenye mwili. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Jesus. Achio kijana kuanzia sasa, mikono yake imefunguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka kwa prophetic offering, sadaka kwa ajili ya wachungaji na jumla. The name of Jesus. Mikono yake inakuwa huru na miguu yake atapiga hatua kwenye maisha vizuri sana. Sadaka yako ya wachungaji, weka sadaka. Amen. Toa sadaka yako. Ninamtoa kijana kwenye mikono yenu kuanzia sasa kwa damu iliyomwagika msalabani, agano lililokuwa limemfunga na liharibu kwa damu ya Yesu. Free! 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 Kwa damu ya Yesu uhuru. Piga magoti hapo. Unaitwa nani?
Dennis Stephen.
Maisha yako yakoje rafiki?
Maisha yangu ya hivyo tu, maana nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni la kiwanda cha mchele, kwenye chakata mchele.
Ndio.
Yaani mashine ya kutoa Mawe, kutoa uchafu wote, maana kwamba kalasota.
Sawa, tumeelewa.
Sasa nikatoka hapo, baada kutoka hapo nikaelekea sehemu nyingine, mazingira ya Inyonga huko. Nilipotoka huko kufika huko tena kurudi Kahama, vile vile nilikuwa nimeacha kwa familia. Nilipoacha familia huko nikaacha, nifika kule nikaona mazingira sio mazuri, ikabidi nirudi huku, kurudi huku. Boss alikuwa ameniita kwenda kule, kufika huko akasema kwamba usirudi kazini.
Akakufukuza.
Akanifukuza.
Nakumbuka mambo niliyasema? Mnakumbuka?
Aliponifukuza kazini, basi ikabidi niende nyumbani, nikakaa nyumbani, pokaa nyumbani nikaona sasa nipo, ikabidi nijiunge na ukago wa nje. Mpaka sasa ndo kazi ninayofanya, mpaka sasa sijapata hata ajira wala nini, bado ndo hicho kitu kinachosumbua baada ya kufukuza kazi.
Una miaka mingapi?
Miaka 24.
Unapenda kufanya biashara gani?
Mimi napenda kujiajiri.
Kwa mfano sasa hivi ingekuwa ujiajiri, ungetaka kufanya kitu gani?
Kwa sasa natamani nifungue biashara ambayo ni yangu, ambayo sio ya mtu mwingine.
Kwa mfano biashara gani?
Kwa mfano matunda.
Unaweza kufanya matunda?
Kufungua meza la matunda ndio biashara ambayo Ndio.
unaipenda.
Nilipokuwa natamani kufanya hapa stendi kubwa.
Utapata nafasi?
Nafasi hapo ndo sijafuatilia, lakini kila jioni huwa nafuatilia sehemu pa kujiegesha, ndo hivyo sipa.
Naomba 5,000 5,000 10,000 10,000 tu tumsupport. Chap. 5,000 5,000 10,000 10,000, naomba tu tumsupport. Ni Mungu amewabariki. Pata hata kama 200,000. Si mnampa anaenda kwanza, kwani kuna shida gani? Akibarikiwa ni wa kanisani. Njoo njoo tu madhabahuni usipate shida. Njoo 5 5,000 10,000 10,000. Thank you so much. Thank you sir. Thank you so much. Thank you sir. Barikiwe sana. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Great is your faithful, oh God. Asante sana. Asante sana. Asanteni kwa upendo. Asanteni sana kwa upendo. Asante kwa upendo. Asante kwa upendo. Yesu akumbuke sadaka yenu ya upendo. Umetoka Igunga. Unaendeleaje? Mungu akubariki sana. Amen. Asanteni sana. Asante sana. Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu akumbuke, kumbuke sadaka zenu, akumbuke upendo wenu mwingi mlionao. Asante sana ndugu yangu. Hey, hiyo sana nimekuachia kweli hela zote hizi. Umeona eh? Mungu amekusaidia leo, sawa? Kupa mtaji kwa utaanza kwanza kufanya biashara, sawa? Na Allen yuko wapi? Njoo, kimbia njoo. Na ukabidhi hizi hela, utawasiliana naye, sawa? Za kufungulia biashara sio za kula. Kwa zichukue, uzihesabu, afu muonge naye, uone namna ya kuanza hiyo biashara. Sawa? Simama, simama.